Mimi ndo niliwashika mkono nikawapeleka kwa mzee miaka hiyo, wakati tunafahamiana tunaanza maisha. Nikasema hii kesi wanasimama simama wanaongea dhidi ya mzee sio saizi yao. Mimi nimekuja, kama kuwajibu nitawajibu mimi, kama kuwatia adabu nitawatia adabu mimi mwenyewe. Nasema hivi kwa masikitiko sana, sababu ni watu ambao kweli nimekaa nao karibu na Monduli tumefundishwa mzee Lowassa, tuna heshima ya Monduli, tuna heshima mzee Sokoine, mzee Lowassa, tumeishi kwa upendo. Hivi vyama vinakuja baadaye. Sisi hatujui kugombana gombana ovyo ovyo. Sisi tunakaa tunakubaliana, alafu watu wote wanaheshimu. Hatuna ugomvi na polisi, hatuna ugomvi na DC, hatuna ugomvi na Rais Magufuli. Siku ile pale tunakubali matokeo ya tume ya uchaguzi ni kwa sababu tuliheshimu katiba, kwamba tume ya uchaguzi ikishamtangaza rais basi wote wanatakiwa kuheshimu. Lakini katiba hiyo hiyo ndio inaruhusu vyama vingi na hii mikutano hapa. Kuwa muwe na amani, msitishwe na mtu yoyote muda wowote. Polisi, DC, wote hao ndugu zetu msigombanishwe naye. Wewe kama una mabadiliko kwa kura zile ulizotupatia, wewe unachangia mshahara wa watendaji wote wa vyombo vya dola, ni haki yako. Kwa hiyo usiogope leo sijui na mimi masikini masikini masikini. Ungetambua hizo bilioni 3 zingetumika kwa wananchi wa Monduli, ungewajua eh? Wanaongea vitu vya hovyo kweli kweli. Alisema Kadogo wakati tu Kalanga ametoka, alisema mtu wa mbu. Kadogo akasema si alikuja kuomba kura Kalanga, si mkampa? Kwani mlimfukuza, si ndio? Na akatorokea huko na polepole usiku. Nyie mshampa kura, kama mliomba, aliomba mkampa, kama na kingine polepole huko usiku alipokutana huko huko, asije kutusumbua hapo. Sawa jamani, mmenielewa vizuri? Chadema ina mgombea mzuri kijana Laizer. Chadema imetupa heshima. Kwanza niwashukuru Chadema kwa kutupa heshima 2015 kwa mzee kusimama kugombea urais, lakini na wake na Kadogo na Kalanga nao walipewa heshima sana na Chadema, ambao kwa kweli pamoja na kwamba wamekosa fadhila kwa wana Monduli, lakini pia wamekosea fadhila Chadema. Hawana sababu zote za msingi za maana. Kwa hiyo jamani, niwashukuru. Naomba ndugu yangu mgombea mdogo wangu Laizer aje asimame jukwani tupige picha pamoja. Nimwombee choya, wote tuna fimbo za kutosha, lakini ili kugombana, tunaheshimiana, tuna upendo, tunaamini tutapiga kura vizuri kwa Mheshimiwa Laizer na zitahesabiwa na tutasimamia. Hatuna ugomvi na polisi, hamna atatugombanisha na polisi wala wasitutishi. Kwa hiyo nawashukuru sana, tutaendelea kuonana. Mimi niko hapa kwa siku zote hizi mpaka tupige kura, tuko pamoja. Na tukiweza mikutano tutafutane. Mimi kijana mwenzenu nipo popote. Asanteni sana, nashukuru.